Kawaida?
Fresh.
Mbona kinyonge sana na kati juzi imetoka kusherehekea ngao ya hisani.
Amna, kama kawaida tu, furaha bado ipo vile vile tu. Kwa hapo kesho wananchi wajiandae kwa ushindi.
Kesho wananchi
Wajiandae kwa ushindi.
Mnaenda kuanza ligi.
Ndio.
Mechi za ugenini.
Ndio kweli. Mechi za ugenini kila siku kwetu, sisi kwetu kila msimu mechi waga inakuwa ngumu. Sana sana kutana na Tanzania Post Tanzania mechi sana inakuwa sana ngumu. Sema tu msimu uliopita ndo tumevunja pale Utemi, tumefunga goli 1-0. Kwa hiyo hapa sasa hapa mimi nawaambia washabiki tu. Washabiki wenzangu. Pamoja na kocha. Atulie, asiwe kikosi kiwe fresh, kesho ushindi tutupate.
Ushindi mpate.
Ndio.
Hivi unaionaje Yanga ukitazama ya msimu huu na mbio za ubingwa? Unahisi Yanga anaweza kutetea kombe mwaka huu akatetea ubingwa wake?
Ndio, kupo tena kubwa sana. Safari kocha akienda kama mfumo wa msimu uliopita akaenda tena msimu huu, mbona kawaida tu basi tena tunaletea ubingwa. Ndio.
Juzi mmempiga mtani wenu.
Ndio, tumepiga mtani kama kawaida, mtani atulie tu. Asubiri tu labda miaka mitatu mbele au mitano huko mbele.
Mitatu mbele.
Ndio, au mitano.
Kile kipigo cha Simba ambacho mmemfunga juzi hakiwezi kumstua, labda akarudi kwenye mstari akasema sasa kumbe wenzetu hao wamepania bwana. Huoni kama inaweza kuwastua hivi wachezaji wa Simba kaona sasa tufanye kweli sasa baada ya nyie kumstua juzi?
Akilegalega vile vile ubingwa tena ataukosa. Ila sasa akitulia akafikiria alikosea wapi, anaweza akachukua ubingwa. Lakini sasa akisema hivi vile tena bweteke kwamba tayari shapita tayari ngao hisani nini tena bingwa tena basi. Hamna. Yeye ajipange tu atulie, mechi inayokuja kesho kutwa tena acheze vizuri apate ushindi. Ndio.
Inasemekana Yanga juzi wametumia sana ndumba nyingi sana. Wamenyunyiza sana.
Hamna baza, yani Simba na Yanga baza maneno haga hakosekani, yani lazima tu maneno yawepo. Kwa hiyo si baza hiyo anasema kwamba tena wa jadi. Kwa hiyo maneno sisi kwetu basi tushazoea. Simba wenyewe akishinda sisi mashabiki tunasema ameloga. Sisi hapa tukushinda, sisi tunasema ameloga. Kwa hiyo sisi maneno basi tushazoea maneno.
Hii baada ya kupigwa goli moja lina Sako, mashabiki ilikuwaje? Hali zenu zilikuwaje?
Blaza ilikuwa pressure juu kwamba basi hapa tena tuchomoi tena. Lakini pale sababu ile ambayo alifanya kocha wetu ile Nabi ndio mashabiki pale pale tu pale na moyo mbona tupa dakika 5 tayari goli tayari tukachomoa. Kwa hiyo tu fresh ndio hivyo tu. Mimi kwangu furaha, yani bado furaha tu.
Ukaambiwa uchomoe wachezaji wawili kutoka kwa mtani wako Simba uwapeleke pale Yanga. Unahisi ni wachezaji gani hao kutoka Simba ambao wanaweza kupata nafasi ya kucheza Yanga?
Yani pale Simba pale, yani Simba pale namba sana, sana kubwa pale natamani pale Chama na Sako.
Chama na Sako.
Hawa wawili baza mimi nawapenda sana. Kwa Jangwani pale mambo atakuwa fresh.
Kwa bado hujalizika na wale wachezaji wenu?
Hamna, mimi nishalizika, sema tu ndio hivyo tu. Pale tayari pale hapa tayari pale wazamini ndio hivyo, mshabiki tayari shampenda kila mtu. Kwa hiyo sisi pale hatujua, tunajua mchezaji baza popote pale kambi, mchezaji wote kale kambi. Akitoka Simba anaenda Yanga, Yanga Simba, Simba anasema wote pale anasambaa. Kwa hiyo ndio hivyo. Mchezaji wote pale kambi. Yani mchezaji abagui kwamba mimi timu sitaki. Amna, hii timu yote ile anaitaka akachezee.
Mchezaji gani katika mechi ya juzi ambaye alikukosha kweli kweli uwanjani?
Si Simba Yanga.
Kwa upande wa Yanga.
Mimi kwa upande wa Yanga baza ni yule tu Aziz Ki Stefano. Mimi ndo namkubali.
Unamkubali Alifanya nani pale kwa Mohamed Hussein?
sana. Lazima msumbue bwana, kwa kwanza kipindi kile, kwa kwanza kipindi kile kiwa wapi kule wapi kule Ivory Coast. Alivyokuja hapa alimsumbua, alivyoenda kule Ivory Coast vile vile alimsumbua. Kwa hiyo tayari alishamjulia kwamba huyu hapa lazima hapa nikienda hivi namsumbua. Nikienda hivi namsumbua. No, kuna TV pale alivyokuwa nyuma ya nani, nyuma Maela alikuwa haonekani. Ila sasa pale Alivyoenda mbele ndo akaanza kuonekana kule pembeni kule, ndivyo sasa akaanza sasa kujiachia. Akakaa anamsumbua nani yule nani Mohamed Hussein Zimbwe Jeyala.
Ukiambiwa upange top 4 ambavyo vile itakuwa mwisho wa msimu, tunajua kesho leo ndio ligi inaanza. Tutajie top 4 yako ambayo itamaliza ligi ya msimu mpya ambayo itaanza.
Top 4 blaza kama kawaida pale namba moja pale Yanga, 2 Simba, 3 kidogo Azamu. Sasa hapo namba 4 hapo ndo kazi ipo kati ya Namungo au Geita.
Au Geita.
Hapo moja hapo lazima awe namba 4.
Singida Big Stars tunamtoa.
Hamna wale tu, wale bado tu wale sema.
Kuna vifaa pale wametoka Simba na Yanga wapo pale.
Sawa najua, lakini sasa blaza bado tu, yani baba tutaendelea kuwa wadogo tu. Kwa hiyo tu asubirie tu wao, yani Singida Big Star yeye asubirie kwanza. Asikurupuke kwamba kusajia na nani pale Kagere, Wawa, Kaseke, amna, tulie kwanza, asikurupuke sana kwamba tayari ashafika hapo kwa naenda. Amna. Kwanza subiri kwanza. Angalia kwanza msimu kwanza unaendaje. Ndio sasa msimu ujao ndio tena aanze upya.
Katika timu hizi ambazo kubwa zilizofanya usajili mzuri, ni timu gani ambayo ukiangalia tofauti na Yanga unasema hii kama naihofia hii kwenye ligi itatusumbua hii?
Ni Simba na Azam.
Simba na Azam.
Ndio, yani hawa wawili ndio nahofia.
Unamwazia Simba wakati juzi umetoka kumpiga pale ndugu yangu? Au utakuwa unaona kama kuna akili mpya imemwingia hivi?
Blaza Simba blaza muda wote blaza na change gear. Yaani Simba blaza tena na Yanga lazima change gear. Kwa hiyo hapa Simba namhofia. Yaani kwa kweli Simba mimi nahofia. Yani hapo hata kama mechi ambayo ya juzi ile pale, yani mimi pale basi mimi sikuamini kama kweli tumechomoa goli la kwanza afu na goli la pili. Maana jua tayari papa tayari shaisha. Maana pale sababu zile mbili zile baada ya kumtoa kocha wa Simba hivyo mtoa Chama na Kanute pale ndipo pale Fito pale alipoanza kupanda, Fito alipoanza kupanda. Lakini sasa hapa bila hivyo tulikuwa tayari tushafungwa. Kwa hapa mimi nashukuru baada ya kumtoa tu Chama na Kanute basi Fei akaanza kusukuma mashambulizi. Kwa hiyo goli la kwanza ukapata, la pili tukapata, mambo yakaisha hivyo.
Tofauti na Yanga, ni klabu gani nyingine ambayo ukikaa sasa, mbona hii klabu kama naikubali kubali hivi? Mbona kama kimoyomoyo na mimi yani kama tofauti na Yanga.
Hapa Tanzania? Hapa Tanzania naipenda tu au marafiki zangu watu wa mkoani Mbeya, Mbeya City.
Mbeya City.
Yani wanakubali Mbeya City.
Kwa hiyo kukutana Mbeya City na Yanga, wewe karata yako unaitupa wapi?
Mimi Jangwani kaka.
Jangwani. Kwa uzalendo ule kusema bwana mimi niende kwa marafiki zangu bwana, unaupata.
Hamna. Yani kwanza, yani cha kwanza timu yangu kwanza, afu marafiki zangu pembeni baadaye. Kisa sasa kwa mfano sasa wakikutana na Simba, Mbeya City, mimi nakuwa Mbeya.
Ukutana na City na Simba unakuwa Mbeya City.
Mimi nakuwa Mbeya City.
Lakini na Yanga
Mimi nakuwa Jangwani. Mimi nakuwa kwa wananchi.
Ni mchezaji gani ambaye anacheza katika klabu tofauti na Yanga ambaye ukimwangalia unasema tofauti na Yanga na Simba, ambaye ukimwangalia unasema hiki naye mbona kama anafafaa kuja Jangwani hivi, mbona kama muangalie hivi, tofauti ya Yanga na Simba?
Yupo nani huyo? George Amani Mpole.
George Mpole.
George Mpole. George kama yani George angekuwa Jangwani pale ingekuwa vizuri.
Kwa mnahusishwa sana kumchukua huyo.
Ya kweli sema tu ndio hivyo tu, wale la Geita wamekataa. Sio sema na wenyewe wana mpango wa kumtumia hapa kimataifa, kwa hiyo waamua tu abaki nao. Sisi hakuna shida. Tayari kule chapati tayari watu wengine.
Okay. Bwana, timu yenu tunajua sasa hivi msemaji hamna. Taarifa ya kumsemesha Bumbuli yupo kaimu ambaye sio official. Mhamasishaji naye kafungiwa, ambaye kwa sasa muda mwingine anatokea kama msemaji.
Ndio.
Ni mtu gani ambaye unatamani kwa sasa hivi achaguliwe na timu ya Yanga akaisemee klabu yako?
Yani hapa, yani sasa hapa mimi tamani tu bora tu nani pale arudi tu yule Bumbuli basi arudi.
Bumbuli.
Ndio arudi. Maana Bumbuli ana maneno mengi. Kwa hiyo yani Bumbuli ana machokochoko sana, natamani aendelee tu kule kule, arudi tu Jangwani basi.
Kuna majina ya watu wanne, mmoja ni mheshimiwa hapo. Ukiambiwa katika hawa wanne pendekezo lako natakiwa awe mmoja. Kuna Bumbuli, kuna Haji Manara, Kuna Jerry Muro, kuna Antonio Nugaz.
Chuma hicho.
Katika hayo majina manne, pendekeza jina moja ambalo lipitishwe aingie kuwa msemaji wa Yanga, arudi, kwa sababu hao walishawahi kuwa, arudi katika hao wanne.
Hapo mimi namchagua kusema kweli Jerry Mlo.
Jerry Muro.
Jerry Mlo.
Unaamini huyo ni hatari?
Ewe hatari, bora tu hata kwa sasa hivi arudishe. Jerry Mlo arudi.
Sasa si kiongozi sasa hivi
Sasa hapo ndo shida ipo. Hapo ndo shida ipo. Lakini sasa kwa mfano kama ama maji kwa maini kweli wapo, basi Jerry Mlo amchagua arudi.
arudi.
Jerry Mlo.
Yule alikuwa mbabe wa Manara.
Kipindi hicho Manara akiwa Simba. Kwa sasa Manara yupo Yanga, kwa hiyo tayari mpinzani ushaisha.
Kwa Manara kama hamumtakitaki hivi.
Hamna, sio tumtaki.
Mnamkataa. Ndio maana yake, kwa sababu mimi nimekutajia kwanza, nimekutajia Bumbuli kwa sababu Bumbuli.
Hatumkatai kaka. Kaka.
Nikakuwekea wanne, nikajua basi jina lake ule pengine labda unaweza ukalitaja hapo ukamkataa tena Jerry Muro. Kwa hiyo kama mnamkataa hivi, hamliziki na maneno yake, bado hajawapendezea.
Hamna kaka, tofautisha kaka, tofautisha kaka. Manara kaka pale kaka, Manara kaka pale kaka ni amamishaji. Bumbuli kaka msabari. Kwa hiyo kaka kuna tongo vitu tofauti. Jerry Mlo katoka vizuri.
Mambo yatakuwa mazuri.
Ndio. Arudi Mlo.
Arudi yule kiongozi yule.
Ndio. Kweli najua kiongozi sasa ndio hivyo. Arudi tu aje saidie timu yetu.
Unakiona vipi kikosi cha Yanga ambacho sasa ndo tunaingia sasa? Labda maoni yako ni yapi kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi kuelekea msimu mpya wa ligi?
Mi yani hapa nachomba tu viongozi hapa wasiwe na haraka sana kwamba huyu hafai, huyu anafaa. Mnaomba mimi hapa atulie kwanza hadi mzunguko wa kwanza uishe. Alafu ndo wanaona mchezaji huyu anafaa kuendelea na timu msimu ujao, mchezaji huyu hafai, basi ndio hivyo, asikurupuke kwamba mechi mbili tatu, kwa mfano mechi mbili tatu hapa tukifunga hata moja mbili tatu anaanza kocha hafai, nini hafai. Hamna, sio na haraka sana. Atulie.
Juzi watani wako walikuwa wanamkataa kocha msaidizi wao
Nani huyo? Kocha gani sasa pale?
Matola.
Mna Matola. Mmoja Matola basi kwanza msimu uliopita mashabiki wa Simba alikuwa hamtaki. Sema alisema tu ndio hivyo tu. Basi tu uzalendo na
Nyie mnafurahi sana mnavyoona upande wa pili unapata misukosuko.
baza la ajibe mwenyewe, subiri kupewa. Sisi baza kipindi cha baza ya Yanga omba baza ilikuwa na furahi. Kwa sisi wenyewe baza kwa sasa ni furaha. Sisi wenyewe baza kwanza tu enjoy.
Bwana, shukrani sana. Bwana, shabiki wa Yanga ametoka kuzungumza naye. Tukumbuke kwamba ligi ndiyo imefunguliwa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kupata maoni vile ambavyo wanaenda kuipokea ligi na timu yao. Shabiki wa Yanga amekutana naye, lakini pia nitatafuta mashabiki wa timu tofauti tofauti. Nitatafuta wa Simba, wa Azam, wa Coastal Union, wa Mbeya City, mashabiki wengi ambao nitakuwa napata nafasi ya kukutana nao. Nitapiga story kuhusiana na msimu mpya wa ligi vile ambavyo imefunguliwa, wanaiona vipi, wanaziona vipi timu zao katika kinyang'anyiro cha kugombania ubingwa wa mwaka 2022 2023. Asante sana.
Asante kaka.